Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Dennis Magessa. Yes, na hii ni YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya kusubscribe ili at least nikiwa natoa video mpya basi na wewe unapata nafasi ya kuziona. Kama kawaida, bado tunaangalia fursa za kazi katika nchi mbalimbali ambazo zinatoa fursa hizo, lakini kwa sasa ninaangalia hasa fursa za kazi nchini Canada kwa sababu ndio nchi ambayo naona inatoa sana fursa za kazi. Kwa hiyo kama hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, lakini usisahau kulike video hii tafadhali. Hakikisha una like video hii, una shida comment, nitakujibu. Kwa hiyo hakikisha umelike pia video hii, lakini nikukumbushe tu kwamba ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii, napatikana Facebook, napatikana Instagram, napatikana TikTok pia, na pia nitaanza kuwa live huko. Kwa hiyo nitakuwa najibu maswali live. Andaa maswali yako, nitakuwa live TikTok, nitakuwa live Instagram, nitakuwa live Facebook. Kwa hiyo kama hujanifuatilia bado, naenda Facebook, andika Dennis Magessa, hakikisha umenifollow huko. Ingia Instagram, andika Dennis Magessa au Safiri na Dennis Magessa. Ni follow pia Instagram. Ingia kwenye TikTok pia andika Dennis Magessa au Safiri na Dennis Magessa. Hakikisha umenifollow kwa sababu nitaanza kuwa live na najua watu wana maswali mengi, kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kwako ya kuniuliza live na mimi nitakujibu live nikiwa kwenye section hiyo ya live. Kwa hiyo hakikisha umenifollow TikTok, umenifollow Instagram, umenifollow Facebook, lakini umesubscribe YouTube pia. Okay, anyway, pasipo kupoteza muda nataka chap chap tukaangalia namna gani CV ya nani inakuwaje. Nani ni mtu wa ni kama mtu wa ndani ambaye anasimamia ndani nyumba. Nani anaweza anasimamia watoto, nani anaweza anasimamia familia, lakini mara nyingi wanadili sana na kuangalia watoto nyumbani na familia kwa ujumla. Kwa hiyo ni nani kama dada wa kazi, ana tofauti kwa sababu anatakiwa ajue vitu actual kama vya dada wa kazi, kama kupika, kuangalia watoto, kuangalia wamefanya homework, kutoka nao out, kuwafundisha tabia nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nani? Kwa nataka niangalie chap tu kwa haraka. Nitakuwa na mfululizo wa kuangalia CV mbalimbali, namna ya kuandaa CV, kuandaa CV za madereva, kuandaa CV kama sasa hivi nafanya ya wadada wa ndani, kuandaa CV za wafanya usafi, kuandaa CV za mashambani, umeelewa eh? Kuandaa CV za kazi za viwandani, kuandaa hizo za macleaners na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila CV nitakuwa nafanya namna ya kuiandaa CV na cover letter na kufanya maombi yake na kuaje. Kwa hiyo leo niko kwenye kazi za nani, kazi za ndani tuseme, yani kama zile za wadada wa ndani. Sawa eh? Kwa tutaangalia CV yake inakuaje, cover letter yake inakuaje, inavyoandaliwa, then tunaenda direct jinsi ya kufanya maombi. Kwa hakikisha unanifuatilia mwanzo mwisho. Okay, bila kupoteza muda niko na CV hapa ya CV ya nani, sawa eh? Kwa tunaweza tukapitia just kidogo tuone inakuwaje. Mfano kuna CV moja hapa ambayo tunaweza tukaiangalia. Cha kukwambia tu mapema tafadhali please, hizi CVs ni CVs ambazo zimeshatumika. Kwa hiyo usikopi CV kama ilivyo afu ukatuma, kwa sababu hizi ni CV ambazo tumeshazitumia kwa wateja wangu na tumefanyia maombi karibia almost kampuni zote zinazo au familia zote zinazotaka wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo ukikopi kama ilivyo ukaenda kuposti au kuomba maombi utapata, kwa sababu tayari utakuwa umeshasoma hii CV ya mtu ambaye tulishaituma. Kwa hiyo itakuwa kazi bure, alafu atakumark. Yaani atokea alama kama ni mtu ambaye unakopi CV za watu na kupaste. Kwa hiyo tafadhali usijaribie. Kama unaweza tengeneza CV yako ambayo iko tofauti na hii ambayo nimeidesign hapa, lakini ukitengeneza CV hii ukakopi na kupaste, tafadhali usifanye hivyo. Ninakuomba please, kwa sababu CV hizi tumeshatuma. Maombi yote unayojua wewe nimeshatuma CV ni ya mtu, na ziko CV zingine. Kila CV nitakuonyesha nyingine ya nani, zote nimezidesign kwa design ya tofauti, kwa sababu na CV zaidi ya moja ya watu ambao wanataka kazi za ndani. Umeelewa? Utaona zote ziko tofauti. Kwa hiyo ukituma ukikopi hizi na tumeshatuma huko kwenye maombi, itakula kwako na itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tafadhali tengeneza, uwezi ni cheki, nitakusaidia namna ya kudesign CV na cover letter, lakini ukikopi hapo umejiharibia kazi, kwa sababu utamakiwa kama mtu ambaye yes. Kwa tafadhali usifanye hivyo. As CV tunajua inakuwa na jina juu, inakuwa na hii kitu hapa nimeandika 101 11 ni postal code. Tanzania tuna postal code in general, lakini tunatumiaga 101. Kwa hiyo unaweza ukatumia 101. Kinachofuata ni location Mwanza Tanzania, namba ya simu, then email ya mtu ambaye au wewe email yako, namba yako ya simu na email yako actually. Kutoka hapo kuna profession summaries ambazo sasa inaelezea Your summary of your professions, sawa eh? Kama hapa tunaona summary ambayo amefanya huyu bibi hapa, anasema outgoing child caregiver with experience caring for children while providing encouragement and kindness, expert at guide playtime, reading exercises, sawa eh? Activities and teaching rules, creative plans with gift for keeping children engaged long term with fun activities. Kwa hiyo amejipromote kwamba ni mtu ambaye hivyo ana experience na watoto, anawapa zawadi watoto, anawa encourage, anawatia nguvu watoto, anawafundisha tabia njema, ni expert, mjuzi wa watoto, vitu kama hivyo, sawa eh? Na huyu dada ni dada ameshafanya hizi kazi, kwa hiyo anachoongea ni ukweli, lakini wewe unajua mwenyewe unavyoweza ukadesign style yako. Ameweka skills zake hapo, kama hiyo patient and understand skills ni ujuzi wake. Sasa kama hapo ameandika patient and understanding, maana yake ni mtu ambaye anaelewa mazingira lakini ni mvumilivu. Meal preparation ni mtu ambaye ana uwezo wa kuandaa chakula. Housekeeping ni mtu ambaye anaweza kutunza nyumba. Anasema adaptability and flexibility. Adaptability kwamba anaweza kucope na mazingira, yani mazingira yote tu yakuta anaweza kwenda nayo sawa, iwe ni maskini iwe ni matajiri, whatever they get. Flexibility maana yake ana uwezo wa kujitengenezea mazingira yake ya kukua flexible kulingana na muda ulivyo, akafanya kazi kulingana na muda na mazingira. Dependable na responsible ni mtu ambaye anajitegemea, lakini pia ana majukumu, anawajibika. Sawa, anasema good decision making ni mtu anaweza kufanya maamuzi. Umemwachia watoto nyumbani, wewe haupo, anything happen, kuna kitu kimetokea, anaweza kufanya maamuzi. Kaandika time management abilities, umeelewa kwamba anaweza kupanga muda wake akafanya kazi yake kwa muda. Ameandika attention to details, maana yake yuko makini na details ambazo umemkabidhi kitu cha kufanya. Lakini decision making, kama tulivyoona huku good decision making, lakini ameongeza tena decision making. Lakini kuna multitasking ability, ana uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Lakini ni problem solving, mtu ambaye anaweza akatatua matatizo kama yuko na watoto labda mwenyewe nyumbani. Lakini discipline program, mtu anaweza kuwatengenezea watoto discipline nzuri, sawa. Yeye ana work history yake hapo, ambayo kila mtu ana work history yake, kwa hiyo hatuhitaji kuiangalia sana. Unachotakiwa work history, hakikisha umeweka kazi gani uliofanya, muda ulioanza kazi na kumaliza, na mwajiri wako ni nani. Huyu tunaona alifanya Uturuki, Turkey, kama dada wa ndani, alifanya kwenye private home, nyumba maalum tu ya mtu binafsi, alikuwa kama home nanny, yani mdada tu wa nyumbani wa kufanya kazi. Kwa hiyo hapa ameelezea alivyokuwa huko, alikuwa anafanya kazi gani, kama hapa enhancing children emotions, well-being, providing, umeona, fosters, we improve the children's nini, promote health and nini nini. Hivi ni vitu ambavyo alikuwa anafanya. Balance diet nini alikuwa anafanya, kuandalia watoto chakula kenye diet nzuri na vitu kama hivyo. Lakini elimu yake ni primary school, yuko hapa Mwanza, Tanzania. Hobbies, vitu gani anapenda? Unapofanya CV kama hizi, jaribu kutengeneza hobbies kidogo zinaendana na kile kitu unaomba. Hobbies kaandika hobby ya kwanza ni kids love, yani ni mtu anapenda watoto, kwa hiyo tayari anajitengenezea mazingira. Lakini ni reading books, mtu anapenda kusoma vitabu, kwa hiyo anaonekana ana ufahamu mkubwa. Learning new skills, anapenda kujifunza ujuzi mwingine. Lakini pia anasema learning new cultures, anapenda kujifunza tamaduni mpya. Yes, kwa hiyo tukija kwenye lugha tunaona hapa languages, anajua Kiswahili, native language ni lugha yake ya asili ya kuzaliwa nayo, lakini ana English, ana intermediate, au sio, B1. Unavyoweka lugha sio unaweka tu, hizo lugha zina viwango, sawa eh? Kuna intermediate, kuna advanced, kuna beginner, umeona, kuna C1, kuna C2, kuna proficiency, umeelewa eh? Kwa hiyo sio unaweka tu lugha unajipangia tu, lazima uweke level ambao unajua upo kwenye kutumia Kiingereza, ili at least anayekuajiri anajua lugha yako ya Kiingereza. Wewe ni beginners ndio unajifunza Kiingereza, at least anayokuajiri ajue ni beginners ndio unajifunza Kiingereza, au ndo uko stage ya pili as an advanced, au uko kama intermediate, uko kama proficiency, una C1, una C2, kwa hiyo lazima uhakikishe unaweka. Kwa hiyo hii ndo CV ya nani inavyo designiwa. Kwa hiyo kama uko interested na masuala haya ya kufanya kazi za ndani, unaweza ukadesign hiyo CV. Tafadhali usikopi kama hii, nimeshakwambia utajisababishia matatizo. Uwezi ni cheki Namba yangu ya simu iko inapita hapo, nitakudesignia ya nani vizuri, then utafanya maombi. Then let's check, niko na nyingi tu, labda nikuonyeshe tu chap chap na hii nyingine, hii ni nani pia. Sawa eh? Maelezo ya juu yako kama kawaida, lakini pia naye ana profession summary yake ambaye anakuambia outgoing child caregiver with experience caring for children while providing encouragement and kindness, expert guide, playtime, leading exercise activities, law, culture planner, gift keeping children, hivyo. Okay. Ngoja tucheki na cover letter inakuwaje. Hii ni barua ya maombi, itakuwa na details zile zile, jina ina huyu anatoka Dar es Salaam Tanzania, namba yake ya simu, postal code, email. Refer to the head above ndo hii sawa, in home nani, maana yake wa kazi za nyumbani. Kwa hiyo hii ni cover letter yake. Kwa hiyo anaelezea sasa hapa cover letter kwamba kama yeye akiwa ni mzoefu kwenye masuala ya nani, amekutana na tangazo hilo kwenye website, whatever the case. Kwa hiyo amekuwa na interested na hiyo position, position pia amekuwa excited kwamba anaona ana qualify kufanya hiyo nafasi ya kazi. Kwa hiyo amejinadi hivyo na anasema kwamba anahisi ata bring comprehensive set of skills. Kwa anajinadi pia kwamba anaona ataleta uwezo wake kwenye kufanya hii kazi nyumbani, position, kufanya management na vitu kama hivyo, kufanya ana compassion ya kazi, ana afford, ana yuko, ana excellent observations, anaweza kaangalia familia vizuri, watoto hivyo. Kwa hiyo hiyo ni cover letter. Pia kama hapa anasema I'm excited to contribute my talents nini, anajisikia vizuri kuonyesha taaluma yake na uwezo wake, kipaji chake kwenye kufanya kazi hiyo. Lakini mwisho anasema please review my enclosed resume, hivyo kwamba utapitia resume yangu ambayo ndio ile tumeiangalia kule. Kwa hiyo mwisho anasema thank you for your time and consideration, hiyo candidates. So mimi sitaki kueleza sana kwa sababu umeona, ila usikopi tafadhali, tengeneza ya kwako. Huwezi ni cheki kwa sababu hizi tumeshazitumia, kwa hiyo utaonekana una copy. Kwa hiyo hiyo ndo cover letter ya nani. Sasa twende kwenye maombi chap chap. Tunafanyaje habari ya maombi? Tunafanyaje habari ya maombi? Nilishafundisha hapa namna ya kufanya maombi. Kwa hiyo chap kwa haraka, kwa sababu mimi account ninayo tayari. Huna account inabidi ufungue account. Ya, huwezi fungua account ni cheki. Namba iko inapita chini, tutajua namna ya kufanya. Sasa mimi tayari na account yangu hii, japo kuna 00 kwa sababu sio mfanyaji maombi actually, lakini leo nataka tujaribu. Kwa hiyo nakuja kwamba kabla ya kusearch ninachotaka kusearch, tutoe clean hapa. Kabla ya kusearch nakuja kwenye advanced hapa. Yaani advanced maana yake ni kitu mbele zaidi, sawa eh? Nikishakuja kwenye advanced hapa, nataka ni search nani, sawa eh? Nataka ni search nani, kwa nitaandika hapa nani. Nani ndo huyo, ndo nani tunamuongelea, ndo huyo mdada wa kazi au mtu wa kazi za ndani, sawa eh? Kuna vitu vingi vya kutiki hapa ambavyo vimetikiwa tikiwa kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo chap kwa haraka tutavitoa hivyo vitu vilivyotikiwa, sawa eh? Ili tuje turudie sisi upya kabla ya vitu vingine vyovyote. Okay, kisha search nani hapo, naona actual nani tayari imeshatuletea kwamba kuna nani kazi 362 za nani, lakini kuna child care live caregiver wa kuangalia watoto tu ni asilimia 76. Nani anaweza kahusika na ndani kama kuna mgonjwa, kuna watu ndani wanaishi, kuna watoto na vitu kama hivyo. Lakini caregiver, child care, care live and giver, hiyo caregiver ni kwa ajili ya watoto tu kuangalia ndani hivyo. Kwa hiyo unakuja kwenye job title una search nani, location ni Canada. Unaweza ukachagua kama unataka mwenyewe sehemu gani, labda Toronto au wapi, lakini sikushauri, chagua Canada yote ili usijinyime nafasi kubwa ya kupata kazi. Sawa eh? Employers names hatufahamu jina la waajiri, ndio tunatafuta kazi. Kwa hiyo tunaandika nani. Kwa hiyo tunaona tuna kazi hizi 362 na hizi, lakini hizi zimechanganyika na watu wenye experience humu, wasiokuwa na experience, wenye ujuzi, wasiokuwa na ujuzi.
Umeelewa? Wenye uzoefu, wasiokuwa na uzoefu. Kwa hiyo sisi tunatafuta ambazo hazina uzoefu wala hazihitaji elimu. Wenye elimu, wasiokuwa na elimu zipo, ndio maana ziko nyingi. Kwa hiyo tunaanza kuchuja hizi kazi, sawa eh? Hapa tunaachana napo, maana yake date posted. Kama unatafuta kazi zilizopostiwa masaa 48 yaliyopita, siku 30 zilizopita au more than 30 days. Ukitaka kazi zilizo postiwa masaa 8 yaliyopita ziko kazi 10, masaa 48 yaliyopita ziko kazi 13. Lakini ukitaka kazi zilizopostiwa siku 30 zilizopita ziko 226. Ukitaka zaidi ya masaa ya siku 30, zaidi ya mwezi mmoja nyuma, ziko kazi 200. Hapa mimi naacha, sitaki kugusa. Umeona eh? Kuna day, night, morning calls nini hivi navyo sitaki kugusa. Sawa eh? Tuna hizi province, majimbo nini. Mimi sitaki kuchagua jimbo gani la kazi, nataka kufanya kazi majimbo yote. Sana sana nitakuja kuchagua kwenye language kwamba mimi nataka English. Sawa eh? Kama unaongea Kifaransa utachagua Kifaransa, kama unaongea lugha zote mbili utachagua zote mbili. Ukichagua Kifaransa zitakuja kazi ambazo wanataka watu wa Kifaransa. Tunajua Canada inaongea Kiingereza na Kifaransa. Chagua French tu itakuja French tu. Ukichagua English na French ni vizuri. Wenzangu watu wa Burundi, watu wa Congo wanaongea Kifaransa, kwa hiyo wao wanaweza wakachagua hii hapa, kwa sababu najua wananifuatilia sana pia. Okay. Hours of work tumechagua, hours of work mimi nitachagua full times kwamba nataka kazi ya moja kwa moja. Lakini hapa tayari nafikiri nilishachagua job source, nataka verified. Verified maana yake kazi ziko verified na job bank wenyewe kwamba hizi zimepewa kibali cha kuajiri watu hata wakiwa nje ya Canada. Sawa? Nashuka chini tena nakuja kwenye period of employment, mimi nasema permanent. Sawa? Nataka kazi ya moja kwa moja ya muda mrefu, yani ya muda mrefu permanent. Sawa? Nakuja chini kwenye education, university, college nini, mimi nasema no education. Sitaki, nataka kazi ambayo haihitaji elimu. Kumbuka ninavyozidi kuchagua hizi nafasi zinazidi kujichuja. Unaona hapa juu inasema view 95 result. Kwa kila ninavyochagua hizi kazi zinaendelea kujichagua zenyewe, zinajiongeza ziko ngapi, unaona eh? Zimepungua kutoka 200, 300 zimebaki 95. Na kuja nachagua no experience. Weka juu jicho hapo, utaona zinazidi kupungua, zimebaki kazi 10 baada ya kusema no experience. Lakini ukisema zenye experience ziko nyingi, wanahitaji watu wenye experience, zitakuja hizo 95. Lakini ukishasema tu no experience zimepungua, zimekuwa 10. Tunaendelea kuchuja huku, sina cha kuongeza. Lakini mwisho kabisa baada ya no experience na hizi mbili, na Canadian and authorized worker ziko 4. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi huko Canada, wana vibali vya kufanya kazi na wanaishi huko. Mimi sitaki, mimi nakuja kuchagua hii inayosema Canadians and International Candidate, ziko kazi 6. Maana yake hawa Canadian and International Candidate ndo sisi sasa ambao tuko nje ya nchi, hatuko Canada, hatuna vibali vya kazi, lakini tunaomba kazi. Kwa hiyo unaona zimechujwa, zimebaki 6. Kwa hivyo ndio tunavyochuja maombi mpaka tunapata zile kazi ambazo tunazihitaji, kwamba hizi sasa zinanifaa mimi, naweza nikaomba kwa sababu ninazihitaji. Kwa hiyo ukija hapo utasema view result. Okay, kwa hiyo ukisha view result kama hivyo, hizo kazi zitakuja hapo, unaona eh? Yeah, na wanajua kabisa it's look like you are currently located outside Canada, click hizi nini, sikushauri, itakuletea makazi hata kuchanganya. Kwa hiyo tunachagua sasa kazi gani ya kuomba kwenye hizi kazi ambazo ziko hapa. Kwa hiyo kazi tunaona ziko 6. Kuna hii, kuna hii hapa, kuna hii, kuna hii, kuna hiyo, kuna hiyo. Bwana, naona kuna kazi inaitwa Dennis kabisa hapa. Dennis Dizo Maureen nini. Anyway, hawa ni caregiver live and care. Hem, tuicheck kidogo bana. Ni baraka hii pia kama kazi imeandikwa jina la mtu. Kwa hiyo nimetamani tu kuiona, ngoja tuicheck hiyo kazi ni ya caregiver kwa sababu tuko tuna search kazi. Yes, cha kwanza ukishafika hapa nenda chini kaangalie hii kazi inaruhusu kukuomba mtu wa nje uliokuwa yes, unaona eh? Ikifanya hivi maana yake ni global worldwide. Kwa hiyo unaweza ukaomba hii kazi ya Mr. Dennis hapa, child caregiver, kampuni mwenye huyu nyumbani anataka ulee watoto wake anaitwa Mr. Dennis Dizo, nafikiri yuko na huyu mkewe Maureen Iris Dizo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukacheki hiyo kazi ukaifanyia maombi, sawa eh? Yes, na tunaangalia hapa namna ya kufanya maombi. Anyway, hii sijaipenda sana kwa sababu haina maelezo mengi, lakini Language unataka English, no degree, no experience, lakini experience is an asset. Maana yake ukiwa na experience ni bora zaidi, umeweka kama asset. Tuchague kazi nyingine, labda list ambayo tunaweza tukakuta ina maelezo kidogo ambayo yatamata. Anyway, ngoja tu try hii kazi tuone inatuambiaje. Nataka at least kazi ambayo ina maelezo mazuri ambayo kweli inamtaka mtu ambaye yuko out of Canada, ambayo inaweza ikamsponsor nauli na vitu vingine yakaenda. Okay, tuna hii kazi kwanza, tunashuka chini kuangalia sorry, tunashuka chini kuangalia kama inaruhusu mtu ambaye yuko nje ya Canada. Yes, ukishaona hivi maana yake inaruhusu mtu ambaye yuko nje ya Canada. Okay, hii kazi naona iko vizuri. Iko vizuri na maelezo ya kutosha, tunaweza tukapitia maelezo tukaelewa inataka nini. Kwa hiyo tutaanza juu kwanza, kazi ni nani, iko verified, imepostiwa tarehe 26 Januari, sawa. Kwa hiyo bado haijapata mtu mpaka sasa hivi. Hiyo ndo ilipo sehemu, sawa. Imepostiwa by hawa jamaa. Tuna job details iko hapa, hii ndo location yake, sawa. Steinbach. Unalipwa dola 15 kwa lisaa, unafanya kazi masaa 40 kwa wiki. Ni permanent employment full times ambayo tumechagua sisi kazi ya muda wote. Unaweza kufanya kazi, unafanya day overtime to be determined morning. Kazi unafanya kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10, lakini pia kuna overtimes ambazo unaweza kupata. Overtimes ni kazi za ziada, muda wa ziada, yani ujamaa kazi mmefanya lakini unahitaji kufanya muda wa ziada, wanakuongezea hela, unafanya muda wa ziada, na mara nyingi hela inakuwa kubwa zaidi kuliko unaopokea kawaida. Wanasema start as soon as possible, inatakiwa kuanza kazi mapema mtu akipatikana. Benefit, long time benefits. Benefits maana yake ni faida, anakuambia utapata faida za muda mrefu, long time. Nafasi iko moja, iko verified kama tunavyoona hapa Job Bank. Okay. Tuje kwenye overviews, tuje kwenye overviews hapa. Anasema language, sawa eh? English, wewe unajua English yani. At least sio utakiwi sana, lakini at least wewe unajua English. Ukiambiwa kitu unaelewa, unasikia, unafanya vitu kama hivyo. Wewe at least unaelewa English, sawa eh? Education anasema kabisa hapa education, no degree, no certificate, no diploma. Kwa hiyo njoo na shule yako ya msingi, njoo na shule yako ya sekondari, form 4, form 2, darasa la 6, la 7, vidudu, they don't care, hawajali. Ila wanakuambia experience will train, yani wewe utatrainiwa jinsi ya kukaa na watoto. Sawa eh? Hiyo ndio experience yao. Wenzetu ukifikaga tu unakuwa na 2 weeks za kufanyiwa experience, kufanyiwa training, kufundishwa. Sawa eh? Maelezo mengine, work site environment, sehemu ya kufanyia kazi. Kuna vitu kama hivyo, hawataki sio wavuta sigara na vitu kama hivyo, sawa eh? Wanajijiami kabisa, hawataki hivyo vitu. Lakini kuna work settings, sehemu ambayo utafanyia kazi ni employer's home, nyumbani kwa mwajiri. Work in employer's home, client homes, kwa utafanya kazi kwenye employer au mfanyakazi, mtu ambaye utapelekwa kwake ufanye kazi. Hapa tuna task, sawa eh? Responsibility, majukumu yako, task, kazi ambazo unatakiwa kufanya. Yeah. Sasa zinajulikana kazi, hatutaki tufanye sana. Kuna hizi labda nafikiri naweza nikapitia sijui kidogo tukazipitia pitia tuone zinasemaje, lakini anyway nafikiri hizi kazi wewe utapita mwenyewe kwa muda wako ili kuokoa muda, tusitumie muda mwingi kukaa hapa. Utapita mwenyewe, utaangalia namna ya utajua kama ufahamu Kiingereza, copy hizi, nenda ka paste kwenye Google, what do you call it, Google Translate. Itakutranslatea kila kitu, majukumu ya hawa, lakini ya kawaida tu kulea watoto, kuosha, kuwavalisha nguo, naona hapa, kuwalisha, discipline, kuwapa discipline children instruction, kuwapa maelezo watoto, prepare, save, kuwapa chakula, umeelewa eh? Hivyo vitu kama hivyo, kuwa supervise, kuwa care watoto, kuangalia emotions zao, kuwasaidia watoto kwenye homework na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndo responsibility, na vitu tunaelewa watu wote responsibilities za kulea watoto. Experience and specializations, sawa eh? Wanasema ujuzi na taaluma yako, target audience, sawa eh? Maana yake supervise and care for multi-aged group of children, utasimamia hawa watoto ambao wana umri tofauti tofauti, Mchanganyiko, multi-aged group children, sawa eh? Yaani hawajulikani. Supervise and care for twins, utajali pia utakuwa unasimamia watoto mapacha na watoto wenye magroup tofauti ya miaka, sawa eh? Kuna additional informations hapa, sawa eh? Additional information anasema yes, hiki ndo kitu nilikuwa nakitaka. Anasema travels, anasema transportation and travel information, sawa eh? Masuala ya usafiri, maelezo ya usafiri. Anasema kabisa hapa travel expenses paid by employer, sawa eh? Travel expenses paid by employer. Nafikiri imekuwa kelele sana hapa kwamba huyu bwana kazi anazoleta huwezi kupelekwa nje, huwezi kwenda Canada, huwezi kufanya nini, lakini tunaona travel. Nafikiri anayefahamu Kiingereza anaweza kaelewa. Uelewi, copy lineno ka paste kwenye Google Translate itakuelezea, lakini anasema travel expenses paid by employer, maana yake gharama za usafiri za wewe zitalipwa na mwajiri. Pia amesema kwamba willing to travel, uwe tayari kwa kusafiri. Willing to travel maana yake uwe tayari kusafiri. Pia chini amesema willing to travel regularly, uwe tayari kusafiri sehemu mbalimbali ambazo leo unaweza ukaenda huku, kesho ukaenda kule. Kwa hiyo lazima uwe tayari kusafiri. Kwa hiyo jamani, hizi kazi zipo na kulipiwa nauli unalipiwa. Inachotakiwa ufanye kama nilichofanya, ujue namna ya kusearch kutafuta hizi kazi mpaka unapata zile kazi ambazo unazitaka. Sio kazi ndogo actually. Inachukua muda. Kama mimi binafsi kazi nachukua almost mwezi mzima kuandaa hizi kazi, CVs na vitu vyote na kufanya maombi, kuchambua mpaka unaona sasa hivi nimechambua tukiwa pamoja hapa na bahati nzuri tumepata kazi ambayo iko direct kabisa inafanya kile kitu ambacho tunataka. Hizi zingine ni conditions za kawaida, physical demanding, repetitive work task, maana yake utakuwa unafanya kazi ambazo zinajirudia, attention to details ambayo hata kwenye CV tumeweka pia sisi attention to details kwamba watu ambao tunasikiliza maelekezo, lakini nao wanataka unasikia maelekezo. Weight handling, uwezo wa kubeba, at least unaweza kubeba kilo 20 na kilo 45, yani between 45 mpaka 60 kilogramu huo unaweza kubeba. Maana yake sio utabeba kutoka sehemu pengine labda chakula kimeletwa nini, kutoa kwenye buti kuweka ndani na vitu kama hivyo, lazima ujue. Mimi nafikiri wadada wa mama wa Tanzania, hizo kazi kwetu ni kazi za kawaida kabisa, kubeba kiroba cha kilo 50, 45 cha unga cha nini, kukisogeza ndani umetoka kwenye gari au buti, ni vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo yes, hizi libs ni wao wamebadilisha kwamba kilo 23 ni sawasawa na hizo LBS za kwao. Kilo 45 sawasawa na hiyo 100 LBS za kwao. Kwa hiyo ni zile zile kama wanavyotumia UK wazungu pound ni vile vile, au Wamarekani pound ni vile vile. Kwa hiyo isikupe shida. Kwa hiyo kuna personal stability, vyote hivi ni kwa ajili ya mtu tu, anaweza kufanya kazi na watu, yuko organize, judgment, anaweza kujaji watoto akikosea akawaambia hiki na hiki sio sawa, yuko flexibility anazo, initiative, efficiency, interpersonal skills, uwezo wake wa kufanya kazi. Lakini mwisho tuna benefit, faida ya hii kazi ni nini? Faida anakuambia long time benefit, unapata faida ya muda mrefu, na hiyo faida yenyewe ni life insurance. Akisema life insurance maana yake anamaanisha ni insurance yako ya maisha. Kwa kazi hii ina insurance ya maisha. Ukifanikiwa kupata kazi hii una insurance ya maisha. Sidhani kama tunaelewana hapo. Kama uelewi, nenda ka Google maana ya life insurance na watakuelezea maana yake ni hivi. Utakuwa na insurance ambayo ipo, kutibiwa, kufanya nini, vyote insurance ni hapa. Na ikitokea umefariki, basi hii kazi utavyoomba, utavyopewa mkataba, utaambiwa andika dependent wako, andika mtu ambaye kama imetokea labda umefariki au umefanya nini. Hatusemei hivyo, hatutamani mtu itokee hivyo, lakini maisha. Kwa hiyo hivi vitu vipo na vina happens. Kwa hiyo ikitokea hivyo bahati mbaya, then dependent uliomuandika kama ni mtoto wako, mzazi, dada, kaka, ndo atapewa hayo marupurupu tunaita ya insurance yote atapewa mtoto wako, ndio maana anasema long time benefits. Kwa hiyo hapa unaona namna how to apply this job, na wamekuelezea kwamba watoto wanaweza kuapply waliokuwa nje na ndani. Hapa chini ndio sehemu tunasema show how to apply. Show how to apply itatupa emails, sawa eh? Hiyo emails ni hii. Kwa hiyo kazi tunaofanya hapa sisi ni kucopy emails na kwenda kufanya maombi, na lazima tujue kampuni yetu ya kazi inaitwa nini, ambayo ni hii Christopherson Tolentino, sawa eh? Kwa hiyo chap tunaenda kufanya maombi. Hii ni part ya maombi ambayo tunafanya, na hii ni one of my Client account ni Gmail account ya mteja wangu mmoja ambaye namfanyia maombi. Yes, na ukiangalia nimemfanyia maombi ya kutosha tu na bado tunaendelea na maombi. So bila kupoteza muda sisi tunataka tuangalie chap namna za kufanya ya maombi, tunafanyaje? Tumeshachagua kazi, tumeshaona inatufaa, tunafanyaje sasa? Tunakuja kwenye compose, sehemu ya kutengeneza emails. Kama unatumia simu fanya hivi, lakini ukiwa na laptop ni vizuri zaidi. Ndio maana watu wengi na washauri kutumia laptop kwa sababu simu zinasumbua. Actually simu zinasumbua sana, watu wengi wanapata shida kutumia simu. Hata mimi pia ukinipa simu inanipa changamoto sana kutumia kutuma maombi, lakini kutumia kompyuta ni vizuri zaidi. Sasa kama mimi natumia kompyuta kwa nafanya maombi vizuri kwa uhakika. Kwa nashauri tumia kompyuta. Imekushinda ni check mimi hapo, namba inapita chini, tutajua namna ya kufanya. Cha kwanza tunatuma tu, nafikiri watu wengi tunafahamu. Kwa hiyo tunaenda kucopy ile email, sawa eh? Tunacopy ile email ili tuweze kutuma hayo maombi ambayo email tunayo hapa chini, sawa eh? Tunachukua hiyo email chini tunayo hapa, hii hapa ambayo ni Christopherson_Tolentino@yahoo.com. Tuna copy hiyo email, sawa eh? Tunakuja kwenye kupaste hiyo email, sawa eh? Tuna paste hapa hiyo email, sawa eh? Subiria isome hiyo email. Naona kuna changamoto ya kusoma email hapa, kwa hiyo ngoja tuhakikishe imesoma kabisa email. Tuna paste hiyo email hiyo hapo, Christopher Tolentino, Christopher_Tolentino@yahoo.com. Subject. Sasa tunarudi kwenye CV zetu, sawa eh? Okay, baada ya kuweka hiyo email then tunakuja kwenye subject. Subject sasa unaandika hiyo position ya kazi, ni kazi gani ambayo unaiomba. Kwa hiyo kama hapa tunaomba none, kwa hiyo unaweza ukaandika tu hapa ukaandika none, sawa eh? None au in home none, whatever the case inavyo ikawa, sawa eh? Yeah, ukaandika none au unaweza ukaandika in, ukaweka hiyo in alafu home na home none, whatever the case, unaweza ukatumia hii, lakini mara nyingi ni home none, inakuwa na dash then in home none, sawa eh? Hapo kaweka whatever the case, na kazi unaomba ni nani, ni cleaner, ni nini, ndo the way tunafanya hapo kwenye subject. Kwa hiyo na email yako juu, then una in home none kwenye sehemu yako ya subject. Then sasa hii ndo sehemu yako, uwanja wako wa kuweka barua yako ya I mean cover letter yako. Sasa hapa maana yake utakopi yale maelezo ya cover letter yako. Yes, kwa maana yake hapo utakopi ya maelezo yote ya cover letter yako yote. Yes, utakopi ya maelezo then utakuja utayapaste hapa, sawa eh? Utakuja utapaste ya maelezo yako hapa yote. Yes, ukiangalia hapa hatuna sehemu ya kuweka kampuni. Tungekuwa na sehemu ya kuweka kampuni tungeweka, kama tungekuwa cover letter yetu inaelezea habari ya kampuni, lakini kwa sababu haielezei habari ya kampuni hatuna haja ya kuweka. Tunapoendelea mbele, kwa sababu tuko tunafanya videos nyingi na aina nyingi za maombi na CV za maombi tofauti tofauti, kwa hiyo kuna muda tutakutana na sehemu za kuweka kampuni, jina la kampuni kwenye cover letter. So far so good, hapa hatuna hiyo nafasi ya kuweka jina la kampuni. Kwa then nitaendelea hapa, nitaenda hii ni sehemu ya kuattach. Sasa ndo tunaenda kuattach CV yako nilipobonyeza. Kwa hiyo ndo utaingia kwenye kuattach CV yako ambayo ni hii hapa, utaattach. Itakuwa ina load hapa chini, nafikiri unaona kwenye blue, ina save hapa juu ukiangalia, utasubiria mpaka itakapomaliza, then tunatuma hiyo message. Kwa hiyo imekubali, tunatuma message yetu hapa pap. Kwa hiyo imekubali, tunatuma message yetu na we done. Ukija kwenye setting items utakuja kuona hiyo message ipo na imeshaenda, iko juu hapa, inasema hii kabisa imeshaenda. Hiyo message ni hii hapa, nafikiri tunaweza tukaiona hapa. Hii ni message imeenda ambayo tumetoka kuituma. Kwa hiyo tunakaa tunasubiri majibu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndo the way ambavyo tunafanya maombi, sawa eh? Hivyo ndo the way ambavyo tunafanya maombi. Kwa hiyo kama unajiweza, unajimudu, unaweza ukafanya mwenyewe maombi. Kama umeshindwa, basi utanicheki mimi, namba yangu ya simu inapita hapo, then nitakusaidia nini cha kufanya. Lakini lazima ujue mchakato huu unafanywa kwa muda wa mwezi mzima, kwa sababu nimechukua kazi nyingi Za kuwasaidia watu, lakini mtu anafikiri labda tunafanya kazi kwa muda wa siku 2 au 3 kazi imeisha. Hapana, hii kazi inafanywa kwa muda mwezi mzima. Kwa hiyo unapofanya kazi na mimi jua kazi hii inafanywa kwa muda mwezi mzima. Umeona ugumu wa kazi, unachambua kazi, unatafuta kazi, unaandaa cover letters, ndio unafanya maombi kwa hizo nafasi ambazo utazipata. Kwa hiyo mchakato unachukua mwezi mzima kumaliza kazi zote. Kwa hiyo kama umeshindwa basi utanicheki mimi, alafu then tutaangalia namna ya kufanya na kazi hizi, kwa tutaangalia namna ya kufanya kuhusiana na kazi hizi. Kwa hiyo unaweza ukanicheki hapo kupitia namba iko chini, lakini nakukumbusha tu hakikisha umelike video hii tafadhali, hakikisha umelike video hii. The way una like video hii unanipa mimi nguvu ya ukilike video hii unanipa mimi nguvu ya kuendelea kufanya video nyingi, lakini pia unapo like video hii na kushare pia unafanya watu wengi waone, wajifunze, wajue, lakini mimi pia ninapata nguvu ya kufanya video zingine. Kwa hakikisha una like, una share, una shida comment, mara nyingi najibu comment, kwa hiyo nitakujibu chochote ambacho utauliza au utakuwa unahitaji wakati huo. Lakini nimekuambia tu usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu yote, Instagram, TikTok, Facebook, na hapa kisha umesubscribe kama bado, kwa sababu nitaanza kuwa live na kujibu maswali yako live, na nitaanza kufundisha jinsi ya kutuma maombi mengine nikiwa live. Kwa hiyo utauliza maswali hapo hapo live. Kwa hiyo hakikisha umenifollow. Ingia Instagram, andika Dennis Magessa au Safiri na Dennis Magessa, hakikisha umefollow. Ingia TikTok, hakikisha umefollow. Yes, nitashawishika sana nitapoona watu wengi wamenifollow kwenye Instagram, wamenifollow kwenye TikTok, wamenifollow kwenye Facebook na YouTube pia, ili nijue kabisa kama ninafanya live basi kuna watu ambao at least watakuwepo, watauliza maswali, tutasaidia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimefikia hapo mwisho kwa leo, lakini tutaendelea kuomba fursa mbalimbali. Tutakuja kuomba cleaners, tutakuja kuomba kazi za viwandani, tutakuja kuomba kazi za zozote ambazo zipo viwandani, wapishi, cleaners, wasaidizi wa ujenzi, construction helpers, kazi za viwandani. Tutakuja kuomba kazi moja moja, tutaichambua, tutatengeneza CV, tutafanya maombi, tutachambua, tutatengeneza CV. Kwa hiyo hakikisha unanifuatilia, hakikisha una like, hakikisha una follow, hakikisha unanifuata kwenye mitandao yangu kama nilivyokuambia, kwa sababu nitakuwa live huko. Kwa hiyo utajifunza kila kazi ambayo unaitamani, namna ya kuandaa CV, namna ya kufanya maombi. Kwa hiyo hakikisha unanifuatilia. Kwa hiyo sina mengi, mpaka wakati mwingine. Naitwa Dennis Magessa. Bye.